Waqala sallallahu alaihi wasallam, alahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi baina yetu sisi na makafiri ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, mwenye kuiwacha amekufuru. Faqad kafara, amekufuru. Waqala sallallahu alaihi wasallam, man hafadha alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama. Na hii tuligusia hadithi kabla masiku kadhaa. Mwenye kudumu katika swala, ile swala yake itakuwa ni nuru kwake, ni hujja mbele ya Allah, na ni kuokoka siku ya Kiyama na moto wa Jahannam. Waman lam yuhafidh alaiha, na yule asiyedumu katika swala, lam yakun lahu nurun, hatakuwa na nuru siku ya Kiyama. Watu wakigawanywa nuru, yeye hana. La katika dunia yake hana nuru, la katika kaburi lake hana nuru, giza. Na kesho siku ya Kiyama watu wapita juu ya sirat, giza, tumbukia ndani ya moto, waliyadhu billah. Wala burhanun wala najah, hana hujja mbele ya Allah wala hana kuokoka na adhabu ya Allah. Tena hii hadithi isha wa hushira maa Firaun wa Hamaan wa Qaruun wa Ubay ibn Khalaf, atafufuliwa na sanadidul kufr, wale magwiji wa ukafiri, hawa watu wanne. Hebu we tasawari hivyo tu, umefufuliwa wewe, ubavuni mwako hivyo kuna Firaun anakuambia tuko pamoja wewe, tuko pamoja. Ukiangalia hivyo umeona Hamaan, na mimi pia niko na wewe. Ukiangalia hivyo umeona Qarun, huyo ansimama, twenda pamoja bwana. Huku Ubay ibn Khalaf ambaye aliuawa na Mtume sallallahu katika vita vya Uhud, jiovu kabisa, lilikuwa linataka kumuua Mtume sallallahu, akapigwa mkuki, penduka kabisa kutoka juu ya farasi wake huko chini, akakangurika kidogo hivi, kidogo tu. Nikamwambia jamaa, wallahi maumivu ninayoyasikia mimi hapa lau yatagawanywa na watu walio katika soko la Dhil Majaz wote wangekufa. Huku wapiga kelele kama ng'ombe, kama thaur. Kisha huyo akafa ila jahannam. Hawa ndio wafufuliwa na tariku sala. Kuna usalama gani? Hebu jamani nisaidie, kuna usalama wa mtu yuko na Firaun? Wacha hao wengine hata usiwataje, Firaun tu katwe. Leo mtu akitaka kumtukana mtu tusikubwa, Firauni mkubwa yeye. Yani hakuna mtu ona kuna mtu muovu kama Firaun, sio? Ha, Firauni wewe. Yule jamani Firauni yule, wasikia jamaa, hakuna mfano mbaya isipokuwa pigiwa Firauni. Alafu yule anasema mwenzake hivyo, Firauni mkubwa yule, yeye aswali. Aswali. Yeye haswali. Usijali wewe mute mwenzako Firauni, wewe utakuwa naye huko. Wewe umsikia tu kwenye Qur'ani watajwa na Allah walaaniwa, sio? Ikiwa wewe ni tariku sala utakuwa naye, na yeye ndo atawashikia bendera yenu. Yaqdumu qaumahu yawm alqiyama faawradahum an-nar wa bi'sa alwirdu almawrud. Huko ndiko atakakupeleka jamaa zake, na wewe ukiwa huswali basi uko naye. Wa hushira ma'a Fir'aun, tena na mwingine Hamaan, waziri muovu wa Fir'aun, wa Qarun. Na Qarun nenda kasoma suratul Qasas utamjua nani, pia pigiwa mfano kwa uovu ha? Tena na Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf katika sanadidul kufr, aliyempinga Mtume sallam. Uache swala kisha useme wampenda Mtume sallam, na wewe wafanya vitendo ambavyo vitakufanya ufufuliwe na maadui wa Mtume sallam. Chunga jambo la swala, si jambo la mchezo. Mwenye kuliwacha atoka katika Uislamu, habaki katika Uislamu.